We mvuta bangi, umefikaje huku kwenye nyumba yangu na umepajuaje? Nadhani ulikuwa umekuja kuangalia kama kuna mtu au la, ili uibe. Unataka ufanye kama ule mtaa wa pili. Ulikuta watu hawapo, ukaingia ndani, ukaiba TV. Nadhani hata hapo ulikuwa umekuja kufanya hivyo hivyo. Na mme wangu naye bila hata kujua anajifanya mkarimu kwa kila mtu, anakukaribisha ndani, hajui wewe umekuja kuchunguza humu ndani ili uibe. Mme wangu ni jambazi, yaani mangu chizi sio chizi, mfuta bangi sio mfuta bangi. Ona hata nywele zake alivyosokota. Mme wangu utakuja tuibe humu ndani. Hapa amekuja kuchunguza na alikuwa anaangalia kama kuna mtu au la. Na hawa walinzi na kwaje wanaruhusu mtu anaingia ndani? Walinzi! Walinzi! Njoni mtolee takataka, harakisha wajinga wakubwa nyie.
Ha, mke wangu, vipi? Mbona ghafla hivyo? Bila hata salamu? Walinzi, mara unamtoa kijana. Kwani imekuwaje? Na huyu kijana ni nani kwako? Mbona sielewi? Na amekuja anajieleza kuhusu.
Hakuna cha kujieleza, wewe unaona ana akili timamu huyu? Hivi mme wangu naona ruhusu mvuta bangi anaingia ndani? Tukija kuibiwa mme wangu. Yaani umenishangaza sana sana. Wewe huwezi ukaona hata watu wengine hawaeleweki. Yaani nimetoka tu kidogo nyumba yangu imeshakuwa kama dangulo. Anaingia yoyote hata ambaye hajulikani, walinzi na hata kama mtu amenitaja jina langu. Sisi ni watu maarufu, ni wangapi wanaotufahamu? Eti ana ana ana. Ana ndo nini? Na mume wangu eti unamfukuza sijui nini nini. Kwa hiyo wewe unamuelewa huyo? Tukija kuibua humu ndani tusije tukalaumiana jamani. Alafu mmangu wewe makini, watu sasa hivi mmangu hawaeleweki. Sasa hivi hali ni ngumu. Mtu anaingia kwa geti ana anamfahamu. Mimi ni mtu maarufu. Nimeolewa na mume wangu mtu maarufu.
Da, mbona sielewi aise. Yaani nimekaa kidogo, kaja huyu kijana, si ndo unasema mvuta bangi. Ndo anataka kuongea, mara unaingia, mara unafoka, mara nini. Hivi ni busara hizo kweli? Hata kama mtu amekuta kwenye nyumba yako, hata kama haeleweki, ndo unaweza ukafika kwa mfumo huo? Hata kama ni mwehu, hata kama mtu ni homeless kiasi gani, huwezi ukamfoka na kumfukuza kiasi hicho. Sawa, wewe ni maarufu, wewe ni tajiri, wewe unajulikana. Kwani haiwezekani kuongea na watu wa chini? Haiwezekani ukasikiliza watu wasiojiweza? Basi sawa, siwezi kujaji chochote kile, kwa sababu wewe ni mwanamke na ni mama wa nyumba hii na una mamlaka katika nyumba hii, unaweza kufanya chochote, lakini kwa hiki sijakipenda kabisa, na nadhani tungependa tungempa nafasi wala tukajua kwamba anahitaji nini, aidha ana shida au ana shida na wewe, haiwezi kujulikana, lakini kwa sababu ushatumia force, basi acha aondoke bana.
Mme wangu, kati ya vitu ambavyo siwezi kuvumilia ni mwingiliano wa kwenye nyumba yangu. Sio kila mtu tu yoyote anaweza akaingia kwenye nyumba yangu. Tena mvuta bangi kama yule, na nitamchukulia hatua. Tena naomba uniache. Yaani umenikera sana. Nimeondoka siku mbili tu, mambo yamebadilika. Ndio maana huwa sipendi kutoka kwenye nyumba yangu. Naye huku unamsikiliza tu, si unasikiliza utumbo gani? Naahidi nitamchukulia hatua, tena hatua kali sana mme wangu. Mimi nina pesa. Hata kama ni za kwako, pesa zako ni zangu. Mimi ndio Ana. Siwezi kuleta dharau kwenye nyumba yangu hata siku moja. Yaani kama umekaa kimya mimi siwezi. Pumbavu mkubwa huyu.
Oh, basi basi basi, nishachoshwa na hizi kelele. Nilikotoka nimevurugwa hapa na vurugwa, umekuja bila taarifa, unafikia kelele tu. Basi ni nyumba yako, ni nyumba yako, kila kitu ni chako. Tuashumu umeshinda basi, yaishe haya basi. Nimechoka kusikia kelele kwenye masikio. Huyu yupo ametolewa nje na walinzi, lakini pia kama ametolewa nje na walinzi, kwa nini usiruhusu tu walinzi wampe adhabu kidogo, amwache aende? Mambo ya sheria kitu gani sasa? Atakulipa nini huyu? Utafedeka na nini akifungwa au akikaa jela, akikaa mahabusu, unapata faida gani? Hamna chochote. Tufanye mind out, mwache basi aende. Kashapigwa, katolewa nje kwa dharau na kila kitu inatosha. Hizi kelele zinatosha, nimechoka. Niache nipumzike bana. Umekuja huna salamu wala nini. Niache nipumzike basi. Yameisha ya mke wangu. Basi nishakubali kila kitu kwamba wewe ndio mmiliki. Yaishe basi mke wangu, nakuomba.
Hata kama mimi siwezi kukubali na namfuata huko huko nje, yaani atanikoma leo. Mlinzi, huyu mvuta bangi yuko wapi?
Samahani madam, ametoroka, amekimbia, ameruka ukuta. Hapana.
Amekimbiaje mjinga mkubwa wewe?
Sasa wakati nataka kumkamata akaruka ukuta, yule kijana mkorofi sana. Samahani madam, samahani sana.
Mjinga mkubwa wewe, na nitakukata mshahara.
Samahani, ndio, najua, najua, samahani.
Utanitambua mimi ni nani? Haujui wajibu wako. Mjinga mkubwa wewe, isije kajirudia, pumbavu.
Sawa, nakuahidi, nakuahidi sana. Hizi taarifa usizifikishe kwa bosi wa kampuni yetu ya ulinzi. Nakuomba sana, ili liko chini ya uwezo wangu. Sintorudia mkuu. Madam, nakuomba sana madam, usinifukuzishe kazi. Nimejisahau, nimeghafilika. Nakuomba sana.
Sitaki kusikia upumbavu wako.
Ndio, ndio. Sasa hili limenidanganya. Nilisoma naye madam, limeniambia mambo mengi. Lakini pia bosi J hajawahi kunipa utaratibu wa kuzuia mgeni yoyote ule bila sababu ya msingi. Muhimu nimkague, nimwangalie, ajieleze basi. Jamani, leo kidogo niachishwe kazi kizembe. Na ningekata mshahara au kampuni yangu ingejulishwa kwamba nimefanya ushenzi kama huu. Madam, nisamehe sana, lakini nashukuru kwa sababu ya busara za bosi Juma. Bado nipo hapa. Ningekuwa nishafukuzishwa kazi zamani. Nashukuru sana aisee jamani. Mungu awalinde wanaume wote duniani wanaotambua haki za wanaume wenzao wanaonyanyaswa majumbani kwa namna kama hii. Madam, naomba nisamehe sana. Hii haitojirudia aisee. Naahidi kabisa yani. Aisee, kidogo leo nikose ugali wangu aisee. Kidogo nikose ugali yani. Aisee, sintorudia kabisa ujinga.
Asante Mungu. Kidogo tu kiumane. Jamani leo kingeumana. Aisee leo, yani ningechelewa kidogo tu, kidogo tu. Yaani leo hii siku ingenigharimu sana sana. Lakini nashukuru Mungu amenileta muda mwafaka. Kikweli mimi ana na bahati sana. Na bahati sana. Na Mungu ananipenda sana, ananipenda sana. Hataki nizalilike mja wake. Nashukuru sana Mungu kwa kunijali. Yaani leo nilikuwa naumbuka. Nilikuwa naumbuka. Kiukweli. Nimeamini kweli ule usemi wanaosema njia ya Mungu ni fupi. Leo ilikuwa imefika kwangu. Yaani hapa sina hamu ya kula wala kuoga. Na leo nalala na viatu.
Kumbe ana yule ameolewa pale, kumbe ameolewa eh. Mbona nilikuwa sijui? Mimi nilifika najua baba yake yule mtu mzima. Na kama ameolewa, mbona kaolewa na mtu mzima vile? Mimi namuona ni binti mdogo. Na ananidanganya nasoma chuo. Yani leo kilichoniokoa ni miguu yangu. Na ule mzee ana busara sana ise. Yani ameruhusu tu bora niachiwe niende. Na mlinzi yani, ilikuwa manusura nipige rungu nikaruka. Na hapa nishaumia mguu yani, sintorudia kabisa. Yani leo asante Mungu yani, yani asante sana. Yani ujinga huu, si ni bange, si ni nini. Sintorudia ise. Mungu ameninusuru kwa hili. Siwezi nikafanya ujinga mwingine. Ama mapenzi haya bana. Tufanye kazi tu, mapenzi hayana maana. Unaweza ukafa kabisa yani. Sasa nipataje ujasiri wa kuingia kwa nyumba ya mtu? Sintorudia ise. Yani hapa, maguru ni chombo, maguru ni chombo. Ni sawa ise. Naona ripoti yako iko vizuri ise. Hongera sana bana. Ati nilikuwa najua kwamba una madudu mengi sana, lakini naona ati kazi umefanya vizuri. Hongera sana, lakini ati nitaka nikushauri jambo moja. Ufanye kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii sana hizi. Hivi unajua sisi tunataka kwanza kutoa allowance kwa watu ambao wanafanya vizuri hapa ofisini. Na kati ya vitu ambavyo tunataka tuvifanye kipaumbele ni hiki kitengo chako hizi. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye kazi iwe nzuri zaidi, uboreshe zaidi. Na unajua bosi eti anapenda mtu anajituma na anafanya kazi kwa weledi mkuu. Kwa hivyo iga upambane mambo yakae sawa ati. Sijui kama umenielewa. Ati mambo ndo haya sasa. Napenda watu kama wewe. Mnafanya kazi kwa bidii. Venye hamna maringo kabisa. Ndo lengo langu hili. Ndo maana kwa hapa ofisini. Sasa nikupe jukumu moja. Naomba pita hapo. Niitie secretary aje mara moja. Mwitie mara moja aje hapa hizi. Ndiyo mkuu. Lazima nimuite. Anakuja sasa hivi. Nashukuru sana. Acha mimi nirudi nikaendelea na majukumu yangu. Asante sana mkuu. Asante. Ndiyo mkuu, nimekuelewa sana. Tena nimekuelewa sana. Tajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Ujue hizi kazi Hata sisi tunazipenda sana na tunapenda tupate hizo allowance. Nilisikia hiyo promotion toka juzi kwamba kuna allowance kwa bosi itatoka kama kwa mtu atakayejitahidi kufanya kazi kwa bidii na kitengo chake kikionekana kufanya vizuri zaidi kuliko wengine, atapewa zaidi ya wale wengine. Tajitahidi sana mkuu, na nashukuru wewe umekuwa mtu ambaye unatuhamasisha tufanye kazi, unatuinspire kwa kweli. Tunapata motivation ya kufanya hizi kazi vizuri sana, na tunafurahia uwepo wako. Umekuwa ukimshauri bosi vizuri, tunashukuru sana tena sana kwa kweli, sijui tuseme nini. Tunashukuru na tutafanya kazi na tunakuahidi tutafanya kazi nzuri zaidi ya hii.
Ndiyo mkuu, nimeitika wito. Habari za mida bosi?
Oho, Zamida ni njema hizi, ni njema sana hizi. Na kuona umependeza sana, umejitahidi kufanyia kazi swala langu. Kumbe umeshaanza kupata kachembe fulani hivi ka hisia kwangu. Maana nilikwambia sitaki kukuona na shati hiyo hiyo hizi. Badilisha nguo uonekane msafi. Najua unatoka mazingira magumu, lakini sio kwamba kila mtu ajue eti wewe una shida. Lazima ung'ae. Eti unajua kwamba umaridadi huficha umaskini. Hata mimi hapo navyoona hivi na shida nyingi, lakini lazima niwe natupia tu suti kama mtoto wa boza hizi. Si unaona navong'aa? Unaonaje navyovutia? Hebu toa komenti zako.
Kweli bosi, umependeza sana.
Mama, ati ni nini? Kumbe nao umeiona hii. Azee, wewe unavyosema hivi, hii kitu nakubali bana. Azee, ujue huko mtaani nimepita watu wanashangaa wanasema, ah, hii kitu leo ikoje? Hii kitu mbona imependeza sana. Ati watu wanashindwa kufahamu kwamba mimi ni mzuri bana. Hata huu paa unakuwa na mvuto, unaongezaga mvuto kwa watu mindsome kama sisi. Ati unaweza ukahisi kwamba labda huyu ni mtu mzee sana, hapana. Ni vile tu anapendaga kujiweka, lakini mimi ati ni mtu smart sana na ni mtu handsome sana, hajawahi kutokea hapo before. Ujue kama nilivyokuambia, hebu fanya fanya unifikirie, na nishaanza kufanya mchakato bosi ya kupandisha ese uwe PS kabisa. Yaani mimi sitaki kukuona unaanza kuhangaika na mafaili, mara unaitwa huku, mara kila mara unasumbuliwa. Nataka uwe na ofisi yako kabisa unaheshimika aise. Hebu jaribu kunifikiria, lakini mimi mchakato wa kukupandisha cheo uko pale pale aise. Ila kwa sharti moja tu, mimi nataka tuoane aise. Nimechoka mambo ya ubachela na uzee wangu wote huu aise, sina mke. Aise, fikiria sana hii. Baadhi huwa haijagi mara mbili aise. Yaani swala la ndoa tu linakupandishia cheo kiasi hiki, bado burudani na mambo yako pale pale na nakupa heshima ya kuwa mke. Unalionaje hili aise? Aise, fanya kufikiria hii. Utoe jibu la maana aise. Fanya hivyo bana.
Wow, kweli nitakuwa PS. Nakuahidi nitakufikiria hili jambo lako ulioniambia.
Haina shida, lakini kumbuka, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Changamkia hii fursa. Watu wengi wananilia huko mtaani. Shauri yako sasa. Ukikuta watu washani wahi hapa, ndio ushaanza kukodoa macho tena. Watu wengi wananilia huko, washaanza kunisumbua na wanavyoona nang'aa na naendesha ndinga kali na nini. Sawa basi, hili jukumu ni lako. Wewe nenda ukaendelee na kazi zako huko.
Sawa bosi.
Katimize majukumu yako huko.
Sawa bosi.
Takuhitaji kwa wakati mwingine. Haina shida.
Nimekuelewa bosi.
Haya, ondoka bana. Na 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 na. Oh na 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 na. Jambo la milioni 2 limekwisha. Sasa ni kula bata. Ana upo. Leta pesa tukasafishe nyota. Tumtokomeze bwana Jei. Alalala. Ah. Safi. Safi sana. Ah, nilikuwa nawaza milioni 2 mzee sio kitoto, yani ghafla tu hivi unampa mtu bonus. Ah, japo ila mimi na wazo. Sasa nimewaza kitu kimoja. Huyu akinipa hiyo milioni 2, hapana. Hivyo mganga unachukua milioni 2 kiurahisi hivi? Nakupa 500,000, nakwambia chukua hii nyingine baadaye. Iliyo 1,500,000 nikafanya issue zangu zile. Huyu atajua tu nishampatia. Eti Dally Kimoko, Dally Kimoko ye, mopesa mopai nanga yo, siwezi kukupa pesa yote. Mimi ni mtu wa Mission Town. Takula nini bata sasa? Aya, nakupa milioni 2, mimi nakulaje bata? Chukua 500,000. Mtu mwenyewe unatumia mkaa, masizi, hautumii dawa zako. Huwezi ukanipiga mkwala mimi. Mimi mizimu ishaganila zamani, kanishindwa, usinione hivi. Nimebaki kichwa kikubwa, nilikuwa na mwili mkubwa. Mizimu ilikula mwili, ikabakisha kichwa. Leo wewe unipige mkwala kwa mambo ya ajabu ajabu.
Siwezi kukubali. Unakula 500,000 yako, 1,500,000 ya kwangu, nile bata na mtoto. Mtoto ana nimpe mahaba haba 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 kama yote. Ishu hiyo hiyo imeisha hiyo, imeisha hiyo. Chukui 2,000,000, imeisha hiyo. Ushawahi kumwona mtu anajikanga kwa mafuta yake? Mimi hapa pesa sina, ila nikipata 2,000,000 kutoka kwa Ana, natoa 500,000 kule, 1,500,000 inabakia ya kwangu. Hiyo ndo tunaanza kula maisha na mtoto Ana. Kwa hiyo anaanza kujikanga kwa mafuta yake, anaiva kwa mafuta yake, ataanza kunisifu, da, nina mafuta mengi, kumbe mafuta unayo wewe mwenyewe. Mi ndo mtoto wa mjini town hapa,